Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia uchaguzi wa Marekani, tunafahamishwa kwamba idadi ya waliopiga kura mapema nchini humo imepita milioni 81 kulingana na chuo kikuu cha Florida Election Lab. Hadi mkesha kuamkia siku ya kupiga kura, watu milioni 81,379,684 tayari walikuwa wameshapiga kura, milioni 44,402,375 wakiwa wamefika katika vituo vya kupiga kura wenyewe, huku kura milioni 36,977,311 zikiwa zimepigwa kama barua kupitia njia ya posta. Kuna jambo moja tunaloweza kusema kwa hakika, desturi za kupiga kura za raia wa Marekani zimebadilika tangu kutokea kwa mlipuko wa COVID kulingana na wachambuzi. Ingawa idadi ya wapiga kura wa mapema mwaka huu haitapita ile ya wakati wa janga la COVID-19, imezidi ile jumla ya kura za mapema zilizopigwa mwaka 2016 ambazo ni kura milioni 47.2 au mwaka 2012 kura milioni 46.2. Ingawa kila jimbo hushughulikia upigaji kura wa mapema kwa njia tofauti na mengi yanazingatiwa. Hata hivyo, maoni mengi kuhusu upigaji kura wa mapema yanatolewa kulingana na data ya idadi ya watu pekee, lakini huwezi kujua ni wagombea kina nani wamepigiwa kura hadi siku ya kuanza kutolewa kwa matokeo. Tutaendelea kufuatilia yale yanayojiri katika uchaguzi huu wa Marekani unaofuatiliwa kwa ukaribu duniani kote. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.